E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Paula ameweza kuandika ujumbe wake wa mwisho kabisa kwamba bwana huu ni special kwenda kwa Rayvanny, ujumbe wa mwisho kabisa wa kumaliza ugomvi. Japo sielewi kama ni kweli huu ujumbe wa mwisho utakuwa ni wa mwisho kwa Paula au bifu bado litaendelea, lakini ndo hivyo ameweza kuandika ujumbe wa mwisho Paula kwenda kwa Rayvanny. Watu wanasema kwamba Paula kapaniki baada ya kuambiwa kwamba baada ya Rayvanny kusema kwamba Paula alitoka kimapenzi na Diamond Platnumz na ndo sababu ya Rayvanny kuvunja mahusiano yake pamoja na Paula, kwa sababu Rayvanny anasema kwamba mimi na Diamond tunaheshimiana sana, ni mtu muhimu sana kwenye muziki wangu. Kwa baada ya kugundua kuwa baada ya kujua kuwa Paula alishatoka kimapenzi na Diamond Platnumz, Rayvanny anakuambia kwamba pale pale alilose interest kwa Paula na akaona kwamba huyu mwanamke kumbe ni malaya tu, si mtu wa kudeti naye, kwa sababu kama ameweza kutoka na mimi, ametoka na Harmonize, ametoka na Diamond Platnumz, what next, unajua zile. Kwa jamaa akaamua kulose interest. So manake ni kwamba Rayvanny kuanzia pale akaamua kumfuta Paula kwenye moyo wake. Sasa kile kitu Paula kiukweli kimemkwaza sana na mpaka akaanza kuandika maujumbe mbalimbali, nadhani yote nimekwisha kukuletea, na ujumbe wake wa mwisho ambao aliweza kuandika ni huu hapa, kwamba anasema na unajua mimi ndo kiboko yako wewe Nguchiro. Unanijua vizuri, sitetereki na wewe mtu mfupi kama Red Bull. Usinizushie upuuzi wako, mimi nikome. Unajua nina vitu vingi sana naweza kuongea, ila sitaki maana utadhalilika. I'm done for today. I think umejifunza leo somo. Watoto wa 2000 sio wa kuchezea. Ulikuwa unataka uendelee kunichiti huko alafu urudi hapa nikwambie hewala. Ya, baba hapana hiyo. Sio familia ya Masanja. Labda sio familia ya Masanja. Anasema bye short short never grow. Sasa Paula amekuja na kumalizia tena ujumbe mwingine ambao amesema kwamba na usitupigie simu huku unalialia. Tukufute kwenye hiyo reality show. Hatukufuti bwana. Hilo kubwa zima hovyo. Anasema kwamba na hilo ni fundisho tosha kwako, ubaki na wazee wenzako. So Paula anamuonya Rayvanny kwamba bwana, tafadhali usitupigie tena simu ukiwa unalialia tukufute kwenye hiyo reality show. Anasema hatukufuti ng'oo, kubwa zima hovyo. Kwamba bwana kubwa zima lakini mambo ya hovyo, hatukufuti kwenye reality show. Da. Manake kumbe inavyoonekana ni kwamba Rayvanny anawapigia simu anawaambia bwana sikilizeni, naombeni mnifute jamani kwenye reality show, imeleta shida kwenye familia yangu na nini na vitu kama hivyo. So Paula anamwambia tafadhali usitupigie tena simu, tuweze kukufuta kwenye reality show. Tafadhali tafadhali sana, hatukufuti ng'oo, endelea na maisha yako. Haya jamani, sisi yetu macho, tuendelee kusikilizia kipi kitafuata, lakini mambo ni mazito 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 kweli kweli. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba kuna wanawake wavumilivu sana, ila Faima akifika mbinguni atapewa soda apumzike, kisha apewe bumunda na Azam Energy. Huyu mwingine pia akaja akasema wanaume wafupi mnajisikiaje jamani mnavo haribiwa soko kiasi hichi? Kwa sababu kwamba hapa nikilala kesho tutakuta nchi imeuzwa. Akaja akasema kwani Marioo ni mrefu mbona mimi sielewi? Kwa sababu kwamba jamani, kwani mwanzo ulileweshwa mpaka ukatembea na Red Bull mwaka mzima? Akaja akasema nyie hapa ukizimia au ukizima data tu ukiwasha unajikuta huko Bunju na kila kitu kimekuacha Kibaha. Kwamba na kila kitu umeacha Kibaha. Anasema maili moja. Kwa sababu kwamba mwanaume ni mwanaume tu, anayedhalilika hapa ni Paula. Kwa sababu kwamba Red Bull au turudishiwe bikira yetu.
Kwamba Red Bull, hebu turudishie bikira yetu ili Omari ya enjoy. Mwingine pia akaja akasema kwamba si alisema katolewa bikira na huyo, hizo nguvu za kumwaga hayo maneno anayatoa wapi? Au bikira ya wapi aliachia? Mwingine akaja akasema kwamba kunywa da kinywaji changu mimi hicho. Mwingine akaja akasema kwamba Red Bull imepata ambassador leo. Eti Red Bull imepata ambassador. Kwa sababu kwamba mfupi ana hela hakuna shida. Uzuri mwanaume akishakujua kazi imeisha, hayo mengine utajua mwenyewe. Huyu mwingine pia akaja akasema mapenzi machungu kweli yani. Kwa sababu kwamba hajamwambia poa, eti short short never grow. Hii ni Kenya tunasema mambo yamechemka. Mwingine pia akaja akasema hayo yote akasababisha Diamond Platnumz, hakuna kingine. Yeah, of course. Yani hayo yote ambayo Paula anayaongea kwa sasa hivi, chanzo ni Diamond Platnumz. Yani right, kama Rayvanny asingemtaja Diamond kwenye hayo mambo, manake sidhani kama wangefika huko alikofika sasa hivi. Mwingine pia akaja akasema kwamba naona huko, anasema kwamba naona huko Marioo atakuwa na reply anafuta Red Bull tena, sijapenda kwa kweli. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.